Naamini kwa ahadi anaonipa hapa na nimeona zege inamaliziwa kuwekwa leo. Kwa hapa ni kuiacha tu kesho ikauke, kesho kutwa barabara yetu tutaifungua. Kwa hiyo ni wataarifu wananchi wote waendelee kuwa wavumilivu, na hasa wale wanaotumia hii barabara waendelee kuwa wavumilivu. Kazi inapigwa hapa usiku na mchana, usiku na mchana. Kwa hiyo naamini siku mbili hizi tutakuwa tumeshaifungua barabara. Kwa kweli barabara ilikuwa imeharibika vibaya sana, lakini magari mengine yalikuwa yanasimamishwa hapa, yakawa hayasimami, yanapita kwa nguvu. Na wananchi walijitolea wenyewe wa maeneo haya, nawapongeza sana. Wakawa wanaambia jamani, daraja linaanguka, magari yanalazimisha kupita, mpaka alivyoletwa polisi hadi ndio akaanza kukubali. Lakini ni kwamba hii barabara lami ilikuwa iko nzima, lakini chini kulikuwa udongo wote umeisha. Ilikuwa nafikia tu bado gari moja lije lidumbukie huko. Kwa hiyo pia nitoe tahadhari kwa madereva wetu. Hichi kipindi cha mvua tusifanye majaribio kwenye maji, tusifanye majaribio kwenye madaraja, ni hatari.
Fanya na niendelee kutoa rai na wito kwa wananchi pale ambapo kunakuwa kuna tatizo, kutoa taarifa kwa wakati sana, ili serikali tuweze kuchukua hatua kwa kadri inavyowezekana. Lakini pia wapo wananchi ambao wengine walikaidi. Wanakuta, nikumbushe tu kwamba tunapokutana na alama za barabarani zimewekwa kwa ajili ya kuzuia magari, watu watii. Kuna mtu pia alilazimisha kupita, lakini baadaye bahati nzuri kabla hajafika huku gari likaanguka. Ni kwa sababu ameona alama lakini anaamua kupindisha apite sehemu nyingine. Kwa hiyo niseme kiujumla, ili tukio hili lilikuwa ni baya sana na ni Mwenyezi Mungu tu ametuokoa kuto kuingia kwenye majanga makubwa sana. Lakini kikubwa tunawashukuru sana TANROADS. Tunajua serikali ya awamu ya sita inafanya kazi kubwa sana ya kuwawezesha. Hili daraja hili lilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini wakazi waliopiga, ninaamini kwamba ndani ya siku mbili tatu basi kama mkuu wa mkoa alivyosema, wananchi wataenda kutumia hii barabara ambayo inaunganisha si tu Mara na Mwanza, lakini pia inaunganisha na nchi jirani ya Kenya.
Hadi sasa hivi tunavyoongea leo hii tumemaliza upande wa barabara, imekaa vizuri na ipo tayari kwa ajili ya kutumika, lakini tunaiacha kwa muda wa siku mbili. Hii zege tulikuwa tunaweka zege na mawe, tunaacha kwa muda wa siku mbili iweze kukomaa. Kwa hiyo kesho kutwa ambayo itakuwa ni Jumamosi asubuhi tutaanza kuruhusu magari yaweze kupita. Kwa hiyo kwa upande wa barabara tumemaliza, sasa hivi tunafanya upande wa pembeni, tunaita side works, ambapo tunakuwa tunajenga protection kwa ajili ya kuzuia maji yasije yakala tena tuta. Lakini kwa upande wa barabara tunashukuru sana, tumemaliza leo, tumekaa vizuri, tunasubiri tu ikauke zege magari yaendelee kupita. Kwa hiyo tuombe radhi kwa wananchi ambao walikuwa wakipita Butiama kwamba hili ni tatizo ambalo lilitokea, ilikuwa nje ya uwezo wetu.
Kwanza naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mkuu wa wilaya na mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya Butiama na serikali ya mkuu wa mkoa kwa ushirikiano iliyoonyesha. Binafsi nilipita juzi hapa nikaona ni hatari hata magari, ikabidi yawe yanazunguka hivi. Lakini naona ujenzi ni kasi, siamini yani, ndo nimepita hii ni mara pili tena, lakini naona ni tofauti sana. Kwa hiyo niwashukuru sana serikali ya wilaya ya Butiama ikishirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa na serikali kwa ujumla. Tuwaombe waoneshe moyo huo huo na ushirikiano na uchapakazi kama kwa ajili ya kumuunga rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Furahi sana katika ujenzi wa barabara hii inaendelea vizuri sana katika wilaya ya Musoma, wilaya ya Butiama, akiwepo na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na watu wote wa ujenzi wote, naona barabara inaendelea vizuri kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri barabara hii ndani ya siku mbili tatu watu wataanza kupita, wasipate adha ya kwenda kuzunguka kupitia njia ya Butiama.